Kutoka tarehe 25 mwezi wa kwanza na inahitimishwa leo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Maadhimisho haya ya siku ya sheria nchini yana malengo matatu. Moja ikiwa ni kuashiria kuanza rasmi kwa shughuli za mahakama, lakini pili ikiwa ni kutathmini shughuli za haki, za utoaji haki kwa mahakama na taasisi zingine zinazohusika na utoaji haki. Lakini tatu, maadhimisho haya yana lengo la kuombea watumishi wa mahakama wakiwemo majaji na mahakimu ili waendelee kutoa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mgeni maalum, kauli mbiu ya maadhimisho haya ya siku ya sheria Tanzania kwa mwaka huu 2025 ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo leo. Kauli mbiu hii inatutaka kutekeleza namna ambavyo taasisi zinasimamia haki madai zinatekeleza wajibu wake kwa usahihi ili kufikia malengo yaliyowekwa katika dira hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imepata fursa ya kushiriki katika uandaji wa dira hiyo na imebaini kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ni mojawapo ya nyenzo muhimu sana ambayo inapaswa zingatiwe na taasisi zote zinazotoa haki madai kwa mustakabali wa taifa letu. Katika safari yetu ya kuelekea 2050, taasisi zinazohusika na usimamizi wa haki madai ni muhimu zikajikita katika utekelezaji wa malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Taifa 2020 2050, ukifanya Tanzania kuwa nchi iliyofikia kipato cha juu cha uchumi mseto. Malengo makuu ya Dira ya Maendeleo 2050 yanaweza kufikiwa ikiwa kila raia atapata haki yake bila vikwazo vya aina yote kutoka katika taasisi husika inayosimamia haki madai. Tunafikia malengo yaliyowekwa na Dira ya Taifa 2050. Na kwa kuhakikisha hiyo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inayo mipango mikakati mbalimbali ikiwemo mpango mkakati wa mwaka 2020 21 2022 ambao utatekelezwa mpaka mwaka 2025 2026, ambao miongoni mwa malengo yake mkakati huo ni kuhakikisha kwamba inaboresha huduma zinazotolewa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ikiwa ni kuhakikisha kwamba haki zinapatikana kwa haraka kwa wananchi. Ndio maana kampeni mbalimbali zimeanzishwa ikiwemo kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo itaendelea kutekelezwa kwa miaka mitatu tokea ilipozinduliwa. Na utakumbuka kwamba mkoa wetu wa Songwe tumezindua kampeni hiyo mwishoni mwa mwaka jana na tutaendelea kuitekeleza mpaka miaka mitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo pia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendelea kushauri serikali kutunga sheria ambazo zinaboresha maslahi ya wananchi, lakini pia maslahi ya serikali, lakini pia zinavutia uwekezaji. Na kwa mkoa wetu pia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendelea kuhimiza halmashauri zetu kuhakikisha kwamba sheria ndogo zinazotungwa zinavutia uwekezaji, ukizingatia kwamba kauli yetu mbiu ya mkoa wetu ni wekeza Songwe, lango kuu la SADC. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kampeni ya huduma za msaada wa kisheria ambayo ina lengo la kuhakikisha kwamba huduma za kisheria zinafika kwa wananchi wote ili kuhakikisha kwamba wale wadau wa haki madai wanapata haki yao kwa wakati. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu kwa niaba ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Asanteni.